Tunafahamu wiki chache zilizopita klabu ya Simba ilimtimua kocha wake mkuu Pablo Franco ambaye hakuweza kufanikisha yale mahitaji ambayo kwa upande wao walikuwa wakiyahitaji, yaani hakuweza kuwafikisha hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho, lakini pia hakuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia hakuweza kufanikiwa kubeba ubingwa wa Azam Sports Federation ambao alitolewa nusu fainali. Sasa baada ya kutimuliwa kocha Pablo Franco kwa upande wa klabu ya Simba, wakawa wanatazama kwamba ni kocha wa aina gani ambaye ataweza kuwafaa ndani ya klabu hiyo. Makocha wengi waliweza kutajwa, alitajwa Ibenge, alitajwa baadhi ya makocha wengineo, lakini mpaka sasa tayari taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini zimeweza kuripoti baada ya klabu ya Simba kukutana na kocha Stuart William Baxter ambaye alikutana naye ni CEO Barbara Gonzalez ambaye alikuwa na kikao naye na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mahitaji ya klabu ya Simba. Hivyo makutano hayo ambayo walikutana nao, yaani makutano hayo ambayo yaliwakutanisha CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pamoja na kocha huyo Stuart Baxter ni kwa ajili ya kutua ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kocha huyo alionekana kuhitaji maslahi makubwa zaidi kwa upande wa klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku akaweza kukubali kutokana na namna ambavyo klabu ya Simba imejipanga kuelekea msimu ujao. Aliweza kuelezwa mipango ya klabu ya Simba, nini haswa ambacho wanakihitaji kwa msimu ujao. Hivyo kwa upande wa kocha huyo akakubali dili hilo, na ni kwamba klabu ya Simba inatarajia kumpa mkataba wa miaka 2 na wiki ijayo ndiye kocha ambaye atatambulishwa, yani Stuart Baxter. CEO Barbara Gonzalez aliweza kuweka wazi kwamba baada ya wiki 2 ataweza kutambulishwa kocha mpya, lakini mpaka sasa imesalia wiki moja na kocha ambaye tayari ameweza kuzungumza naye ni Stuart Baxter. Niwaambie tu kwamba Baxter ametoka kuifundisha klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, lakini pia klabu ya Odisha ya huko nchini India. Ni kocha ambaye pia ni mzoefu kwa soka la hapa Afrika, kwani amefundisha baadhi ya vilabu, amefundisha SuperSport, Kaizer Chiefs, timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni kocha ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu na atakwenda kuipa mafanikio ya haraka klabu ya Simba ambayo wanahitaji. Lakini pia kocha huyu amevifundisha vilabu vikubwa huko nchini Sweden, klabu ya AIK, lakini pia ameifundisha timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 19, timu ya taifa ya Finland. Hivyo ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye ana vitu vingi. Kwa namna ambavyo unamtazama Stuart Baxter, unadhani kile ambacho klabu ya Simba wanakihitaji wanaweza kukipata kwa kocha huyu ambaye tayari wamezungumza naye na kila kitu wamemaliza, na kinachosubiriwa ni yeye kusaini mkataba na CEO Barbara Gonzalez kuweza kuweka wazi na kuweza kutambulishwa kocha huyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.